Kule Misri.
Do you think it was easy for Moses?
Je, mnadhani, mnawaza ya kwamba ilikuwa rahisi kwa Musa?
It was not easy for Moses.
Haikuwa rahisi kwa Musa.
But Moses, if he was capable to make that choice,
Lakini Musa kama alifikia kuwa na uwezo wa kuchagua hivyo, Biblia inasema ilikuwa ni kwa imani,
the Bible says it was by faith. It's because of what he was taught.
ni kwa sababu ya ile yenye alifundishwa,
It is because of what he has heard about God.
ni kwa sababu ya ile yenye alisikia kuhusu Mungu ni nani.
The God of Abraham, the God of Isaac, the God of Israel.
Baba ya Ibrahimu, ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, alifundishiwa kwamba hao watu wamedharauliwa, ni masikini, ni watu wenye ole, ni wageni ndani ya nchi hii, lakini wako na Mungu mwenye nguvu,
He was taught that these people, they are despised, they are poor, they are miserable, they are foreigners in this country, but they have a powerful God. They have a promise, and I want to be one of them.
wako na ahadi, nami nataka niwe mmoja wao.
And he made that decision, and he made that choice.
Akaamua hivyo, akachagua hivyo.
So, is your situation more difficult than the situation of Moses?
Hivyo, je, hali iliyoko nayo leo ni ngumu kuliko ile hali ya Musa yenye alikuwa nayo?
So you make wrong choices because your situation is much more difficult.
Hivyo wewe unachagua vibaya ama unachagua vibaya kwa sababu hali yako ni ngumu zaidi kuliko ya Musa?
God help us.
Mungu tusaidie.
God help us.
Mungu tusaidie.
We are God's people.
Sisi ni watu wa Mungu.
We are God's children.
Sisi ni watoto wa Mungu.
And God has a good plan for us.
Na Mungu yuko na mpango mzuri juu yetu.
And it's not for nothing that we are here this morning.
Na si kwa bure tuko hapa asubuhi ya leo.
It's not for nothing that God made it possible to come across this message of the end time.
Si kwa bure Mungu alifanya kwamba tujue ujumbe huu katika siku za mwisho.
God made it possible for you to come across this message of the end time.
Mungu alifanya uwe na uwezo wa kuelewa ujumbe huu katika wakati wa mwisho.
This message of the end time, which was given to Brother Branham.
Ujumbe wa wakati wa mwisho ambao ulipewa ndugu Branham, ujumbe huu
This message, it was told to him that this message has a plan, has a mission.
aliambiwa kwamba ujumbe huu uko na mpango, uko na kazi.
The mission of this message is to prepare a spouse, to prepare a bride
Kazi ya ujumbe huu ni kuandaa bibi harusi, ni kuandaa bibi harusi wa Yesu Kristo.
for Jesus Christ. That bride who will be taken from the world,
Huyo bibi harusi ambaye atachukuliwa toka duniani
will be extracted from these religious confusions.
ataongolewa na kutolewa katika hii machafuko ya kidini ya kidhehebu.
This bride will be chosen by that message.
Huyu bibi harusi atachaguliwa na ujumbe huu.
We will hear the message and we will recognize that this message is the word of God.
Tutasikia ujumbe nasi tutatambua ya kwamba ujumbe huu ndiyo neno la Mungu, kwamba ujumbe huu sauti ya mchungaji wetu, kwamba ujumbe huu
That this message is the voice of our shepherd. This message is the voice of Jesus Christ.
ni sauti ya Yesu Kristo, na tutasema ninakwenda, nitakwenda,
And we will say, I will go with Jesus Christ.
nitakwenda na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Now, this message is telling us to make choices, but these choices are not easy.
Sasa ujumbe huu unatuambia kuchagua, lakini uchaguzi huu si rahisi.
They are not easy.
Uchaguzi huu si rahisi.
These choices, they are difficult to make.
Hii kuchagua ni ngumu kufanya.
Every day we are asked to make choices.
Kila siku tunatakiwa kuchagua.
Every day we are faced with situations in which we must make a choice.
Kila siku tunakutana na hali inatulazimisha kuchagua.
And these choices are difficult.
Na hizo chaguzi ni ngumu.
But Moses' situation was difficult.
Lakini hali ya Musa ilikuwa ngumu.
Amen.
Amen.
It was difficult.
Ilikuwa ngumu.
Now, is my situation more difficult than the situation of Moses?
Sasa je, hali yangu yenye niko nayo leo ni ngumu sana kuliko ile hali ya Musa?
Is your situation more difficult than the situation of Moses?
Hali yako iliyoko ndani leo ni ngumu kuliko ile hali ya Musa?
Are your choices more difficult to make than the choices of Moses?
Je, uchaguzi unaofanya ni ngumu kuliko uchaguzi ule aliofanya Musa?
That is the question.
Hilo ni swali, na tunapaswa kujibu swali hili.
And we have to answer that. Amen.
Amen.
Now, we are here this morning.
Sasa tuko hapa.
Tunazo Biblia mikononi.
We are told that we have to go back
Tumefundishiwa kwamba tunapaswa
to the doctrine of the apostles.
kurudilia mafundisho ya mitume.
Go back to the doctrine of the first church.
Tunapaswa kurudilia ubatizo wa mafundisho ya kanisa la kwanza.
We must believe as the former Christians believed.
Tunapaswa kuamini kama ambavyo Wakristo wa kwanza wa zamani walivyoamini.
Our practices must be the practices of the first believers.
Matendo yetu tunafanya leo yanapaswa kuwa sawasawa na matendo ya wale waumini wa kwanza.
That is our education.
Ndiyo elimu tuliyopewa.
That is our education.
Hiyo ndiyo elimu tunaopewa.
That is how we are being educated.
Hivi ndivyo tumefundishiwa.
That is what we are coming here for.
Hivyo sababu tunakuja hapa.
Education.
Mafundisho ama elimu, hii elimu tunayopewa ndio inataka kutupatia imani.
This education is what gives us faith. And we have to make the choice based on that faith.
Na hiyo tunapaswa kuchagua kulingana, tukiweka msingi juu ya ile imani, tukiweka msingi juu ya ile imani, kuamua, tunachagua wenyewe namna hiyo.
Based on that faith, make our decisions. We make our choices. Amen.
Amen.
Everybody
Kila mtu
must know
anapaswa kujua kwamba hii Biblia
this Bible contains the wisdom
ina hekima yote, hekima yote ya Mungu.
of God. Amen.
Amen.
Now many people think that God has done everything.
Sasa watu wengi wanawaza kwamba Mungu ameshamaliza kila kitu, sisi hatuna cha kufanya tena.
We have nothing to do. That's wrong.
Hiyo ni uongo, sivyo?
We have something to do.
Tuna kazi ya kufanya.
Other people think, I have everything to do.
Wengine wanadhani kwamba mimi na kitu chochote cha kufanya, ninaweza kuamua kwa mimi mwenyewe.
I can decide by myself. That's also wrong.
Hiyo pia ni kosa.
Amen.
Amen.
That is half the truth.
Hiyo ni kukosa imani.
We don't make our own choices.
Hatuwezi kuchagua,
We don't make our own choices
hatuwezi kujichagulia wenyewe
according to our wisdom.
kulingana na hekima yetu wenyewe.
We make our choices according to the wisdom of God.
Tunachagua kulingana na hekima ya Mungu, na hiyo tunapaswa kuchagua,
But we must make the choices. But we make the choices based on the education that we receive.
lakini tunachagua kulingana na elimu na mafundisho tuliyopokea.
And that education, we get it from the Bible.
Na hiyo mafundisho itakuwa inatutoka kwa Biblia.
That is the preaching of the gospel.
Hii ni ile injili ambayo tulipewa.
And when we are listening to the word of God, we are called disciples of Jesus.
Na tunaposikiliza neno la Mungu, tunaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo, tunaitwa waumini wa Kristo.
We are called believers. And sometimes Paul says that we are soldiers.
Na wakati mwingine Paulo anasema kwamba sisi ni maaskari, sisi ni maaskari.
We are soldiers. And when he talks about us as soldiers, he says there is no soldier when he has been recruited
Na anapozungumza kwamba sisi ni maaskari, hapa anasema hakuna askari mwenyewe ambaye baada ya kuajiriwa kazi
to go and pursue a mission.
anaenda kwenye kazi, anapelekwa kwenye kazi.
When he is in a mission
Wakati yuko kwenye kazi yake amepewa,
that he has been assigned to go and accomplish,
yani amepewa kazi ya kwenda kutimiza.
there is no good soldier who will be entangled with the things of the world.
Hakuna askari mwema mwenyewe baada ya kutumwa kwa kazi kisha anaenda kujishughulisha na mambo ya dunia. Hapana.
You know your mission and you act according to your mission.
Unajua kazi yako yenye umetumwa na utafanya kazi kulingana na kazi yenye umetumwa.
Amen.
Amen.
That's what the Bible says.
Ndivyo ambavyo Biblia inasema.
And as a soldier, you are trained.
Na kama askari umepewa mafunzo, unapewa mafunzo.
You are trained. When you read in the book of Ephesians chapter 6,
Unaposoma kitabu cha Waefeso sura ya 6, Waefeso sura 6, Paulo anasema
Ephesians chapter 6, Paul is saying that we are fighters.
kwamba sisi ni wapiganaji.
We are fighters.
Sisi ni wapiganaji.
And he says, as fighters, we have to take the whole armor of God.
Na anasema kama wapiganaji tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu.
Yes. The whole armor of God.
Silaha zote za Mungu.
The word of God is one of the tools we have to use.
Neno la Mungu ni moja ya silaha ambayo tunapaswa kuchukua.
He speaks about faith.
Anazungumzia imani.
He speaks about the word of God.
Anazungumzia neno la Mungu.
He speaks about salvation.
Anazungumzia kuhusu wokovu.
You can read that in the book of Ephesians.
Unaweza kusoma Waefeso sura 6 kuanzia mstari wa 10
From verse 10. You can read those things that he says that we should take.
kuhusu hivi Vifaa vyote ambavyo tunatakiwa kuvaa, sababu sisi ni wapiganaji, sisi ni maaskari, na kama askari
Because we are fighters, we are soldiers. And as soldiers, we have to be mindful not to get entangled of things of this world.
tunapaswa kuwa na akili zetu zote bila kujiingiza katika kushughulika na mambo ya hii dunia.
Amen.
Amen.
And as soldiers, we are trained.
Na kama askari sisi tunapewa mafunzo, tunaenda kwenye mafunzo.
We go to the training. When we go to church, it's for training.
Tunapoenda kanisani, hapo tunaenda kanisani kupata mafunzo.
When we listen to an evangelist, it is for training.
Tunapomsikiliza mwinjilisti ni kupata mafunzo pale.
When we listen to a doctor, it is for training.
Tunapomsikiliza yule mwalimu, hapo unakuwa mwenye kupewa mafunzo.
When we listen to a pastor, it is for training.
Unapomsikiliza mchungaji, hapo unapata mafunzo.
When we listen to an apostle, it is for training.
Unapomsikiliza yule mtume, hapo unapata mafunzo.
Amen. We must be trained.
Amen. Tunapaswa kufundishiwa.
And sometimes
Na wakati mwingine huwa hatupendagi mafunzo.
we don't like the training. We don't like the training.
Huwa hatupendagi mafunzo.
Because when we are training,
Sababu wakati tuko kwenye mafunzo, uwanja wa mafunzo, wakati mwingine tunaambiwa
sometimes we are told not to do this, not to do that, not to drink this, not to eat this, not to walk like this, not to hang out with so and so, not to dress like this.
usifanye hiki, usifanye kile, usikunywe hii, usikule hiki chakula hiki, usitembee hivi kama legelege, usitembee na mtu fulani fulani, usivae hivi.
And sometimes we don't like those kind of things.
Sasa hiyo wakati mwingine inatufanya tusifurahie hivyo.
Brothers and sisters, the best trained people in this world
Ndugu na dada, watu ambao wamefunzwa vizuri katika dunia hii, ambao wamekuwa ni mabingwa wa hii dunia, mfano Muhammad Ali.
who have become champions of the world, Muhammad Ali. Muhammad Ali was a great boxer.
Huyo Muhammad Ali alikuwa bondia mkubwa,
And he is considered up to today as the best of the boxers of the world.
na mpaka leo anachukuliwa kama bondia maarufu sana katika dunia.
I read one of his statements.
Nilisoma mmoja ya maneno yake aliyosema, anasema
He said, I hated every minute of my training. I hated every minute of my training.
nilichukia kila dakika ya mafunzo yangu.
Cigarettes can destroy our body.
Sigara, ile moshi ya sigara inaweza kuharibu mwili wetu.
There are things that can destroy our body.
Kuna vitu vyenye vinaweza kuharibu miili yetu.
Amen.
Amen.
He said, I hated every minute of my training.
Akasema kila dakika ya mafunzo yangu nilikuwa nafanya, nilichukia.
But I told myself, Muhammad, don't quit.
Lakini nikajiambia, Muhammad Ali, usitoroke mafunzo, usiondoke, usiache mafunzo yako.
Don't quit. Better suffer now
Bora niteseke leo
and live the whole of my life as a champion.
na kisha maisha yangu yote niishi kama vile bingwa, mshindi mkubwa.
Amen.
Amen.
We come for training.
Siku zote tunakuja hapa kwa ajili ya mafunzo.
The church is for training.
Kanisa tunakuja kuhudhuria ni kwa ajili ya mafunzo.
The church is for education.
Kanisa ni kwa ajili ya kuelimishwa.
As a student,
Na kama wanafunzi,
if you boycott your classes,
kama unatoroka shule darasa, kama unatoroka kozi ya madarasa,
how do you want to become a scholar if you boycott your classes?
utawezaje wewe kuwa mtu mkubwa mashuhuri kama unakuwa mwenye kutoroka shule?
You go to school because you want to be educated.
Unaenda shule kusudi kwa sababu unataka kufundishiwa vizuri, uelimishwe vizuri, ama ufundishiwe vizuri sana, inabidi uende shule kila siku, uwe mwenye kuwepo shuleni kila wakati, darasani.
Amen. And if you want to be well taught, you have to go to school every time. You have to attend classes. Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Let's stand up.
Na tusimame,
Let's stand up.
tusimame.
I would like one brother or one sister to raise his or her voice.
Nataka ndugu mmoja apite mbele kupandisha sauti, pandishe sauti yake kwa Mungu.
Raise his voice or her. One person.
Ndugu mmoja
Just a volunteer. I'm not saying anybody, but just one person.
mwenye anajisikia tu, sitamtaja mtu, ndugu mmoja, mtu mmoja tu apaze sauti, amwambie Mungu,
Raise your voice and speak to the God. Ask for forgiveness.
kiomba msamaha, aombe Mungu asaidie,
Ask for assistance. And say to God that we want to be winners.
na mwambie Mungu tunataka kuwa washindi.
Somebody, raise your voice, please.
Mtu mmoja pandishe sauti.
Prions.
Tuombe.
L'Éternel Tout-Puissant, c'est sous ta grâce que nous sommes ici.
Wa milele mwenye nguvu zote, ni kwa neema yako tuko mahali hapa.
Et voici que, Seigneur, ce n'est pas par notre propre volonté,
Tazama Bwana, si kwa mapenzi yetu wenyewe,
parce que de nous-mêmes, nous ne pouvons rien.
sababu kwa sisi wenyewe hatuwezi lolote.
Et voici que nous venons d'être instruits,
Ndio hivyo Baba, tazama tumefundishiwa,
et comme ça a été bien écrit, bien souligné,
na kama ambavyo imewekewa mstari
et ici, c'est une classe céleste.
kwamba mahali hapa ni darasa la kimbinguni,
Parce que nous sommes venus étudier
sababu tumekuja kusoma na kufundishiwa kutoka kwako Bwana.
et être instruits de ta part, Seigneur. Maintenant, Seigneur, avant que nous puissions mettre le point
Sasa Bwana, kabla ya kuweka nukta
à ce culte d'aujourd'hui, nous voulons ainsi que, Seigneur, tu puisses encore ouvrir nos cœurs pour que nous puissions toujours être prêts à être instruits et à apprendre toujours de nouveau et à être toujours fortifiés et afin que nous puissions avoir la foi.
juu ya ibada ya leo, tunataka kwamba Bwana fungua mioyo yetu tupate kuwa tayari kufundishiwa na kufundishiwa mapya na kutiwa nguvu, ili tupate kuwa na imani.
Parce que tu viens de dire que tu te plais par la foi.
Sababu umetuambia ya kwamba unafurahishwa, unapendezwa kwa imani.
Voilà maintenant que nous sommes en train de te demander que tu puisses nous faire encore cela.
Tazama sasa, tunakuomba tupe hiyo imani.
Voici que nous remettons encore entre tes mains, Seigneur, les cultes.
Baada hii tunairudisha katika mikono yako.
Tout et chacun qui était présent,
Kila mmoja ambaye amefika leo,
permet que, Seigneur,
ruhusu kwamba Bwana
que nous puissions savoir comment faire nos choix.
tujue namna ya kuchagua, sababu Bwana siku zote ni ngumu
Parce que, Seigneur, ça a été toujours difficile de prendre part et juger, de faire le choix.
ni ngumu kuchagua.
Seigneur Dieu Tout-Puissant, avec ce monde-là où nous sommes,
Bwana Mungu mwenye nguvu zote, katika dunia tuliyomo tunapitia mambo mengi kama binadamu.
nous traversons beaucoup de choses. Et en tant qu'humains, nos prochains, nos voisins, ils sont en train, Seigneur, de nous convoiter dans les péchés.
Majirani zetu wanatuvuta katika hali ya dhambi, maana shetani yuko hapo kututafuta, akitafuta kutuvizia, kutuweka kando na njia.
Car Satan est toujours là pour chercher à nous dérouter de la vraie voie. Maintenant, Seigneur, permets que nous, notre vie puisse les convoiter,
Hivi Bwana, ruhusu sasa maisha yetu ndiyo iwavute wao, ili tuwavute kwako.
afin que nous puissions les tirer vers toi. Et au Seigneur, ça sera possible,
Hiyo itawezekana Bwana
tout en respectant les choix que nous avons pris.
kama tutaheshimu chaguo tunaofanya.
Ce n'était pas facile pour Moïse,
Haikuwa rahisi kwa Musa, lakini Bwana alichukua, aliamini, na ilikuwa ni imani
mais Seigneur, il a pris, et c'était la foi qui était venue de l'enseignement qu'il a reçu de sa mère.
iliyokuja kutoka mafundisho aliyopewa na mama yake.
Et comme tu l'as dit que tu ne vas pas nous laisser orphelins,
Na kwa vile ulisema hautatuacha sisi yatima, kwamba utatutumia Roho Mtakatifu kutufundisha
et que tu dois nous envoyer le Saint-Esprit pour nous instruire, comme la mère de Moïse l'avait instruit, permet que nous puissions aussi être instruits du Saint-Esprit,
kama ambavyo mama wa Musa alivyomfundisha.
et que notre foi
Baba, ruhusu nasi tufundishwe na Roho Mtakatifu,
puisse grandir,
imani yetu ipate kukomaa,
afin que nous puissions faire les bons choix.
tupate kuchagua vizuri.
Et voici, Seigneur, le monde est plein de péchés, et en faisant les péchés, on se sent bon parce qu'on est libre.
Tazama Bwana, ulimwengu umejaa dhambi, na katika hali ya dhambi watu hujisikia na furaha sababu wako huru.
Mais comme nous nous avons été instruits, voici que nous délaissons de prendre de l'alcool, de fumer, de faire la prostitution et faire de n'importe quoi, mais seulement te plaire et faire les choix que tu as trouvés.
Lakini kama ambavyo tumefundishwa, umetuambia tuachane na pombe na kuvuta sigara, kuacha uasherati na kufanya zuri kitu gani, ila kukupendeza na kufanya uchaguzi unaotaka wewe.
Continue toujours à nous faire la force, afin que le temps que nous sommes ici, que ça puisse être toujours bénéfique pour tes enfants.
Endelea kutupa nguvu ili muda wote tutakapokuwa hapa iweze kuwa yenye faida kwa watoto wako.
Ce que nous te demandons encore de plus, et que tu puisses nous réconforter et nous redonner toujours le goût de t'écouter.
Hivyo tuomba tena zaidi utuimarishe na kutupa ile hamu ya kusikiliza.
Et permet que ceci, Seigneur, le vase que tu as utilisé,
Ruhusu chombo ambacho umetumia
permet que là où ça s'est vidé, que tu puisses encore remettre et que tu puisses mettre encore de plus pour notre bien.
upate kuongeza mahali ambapo mafundisho yametoka kwa ajili ya mema yetu.
Seigneur Dieu Tout-Puissant, sanctifie-nous, purifie-nous par le sang qui t'a versé à Golgotha, parce que tu nous as rachetés à un grand prix.
Mungu mwenye nguvu zote, ututakase, utusafishe na damu iliyomwagwa pale Golgotha, sababu umetukomboa kwa bei kubwa.
Et ne permets pas que nous puissions tomber la perte.
Wala usiruhusu Bwana tena tupotee.
C'est dans ce peu de mots que je te le prie et je te le demande, sous ton sang, dans le nom précieux de notre Sauveur Seigneur Jésus-Christ.
Ni katika matamshi hayo machache ndio nimekuomba chini ya damu yako, ndani ya jina la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.